Ushawahi kumwandikia msanii nyimbo?
Hapana, mimi sijawahi kumwandikia nyimbo msanii.
Ushawahi kuandikiwa?
Nimekuwa nikiandikiwa mi sana sana kwenye kazi zangu za ninazoachia huwa natoa kwanza idea. Huwa napenda nimwambie mwandishi kwamba nataka niimbe kitu kinachohusu kitu fulani. Ananiandikia ngoma iko hivyo.
Msanii gani mkubwa ashawahi kuandikia nyimbo?
Hamna msanii mkubwa aliyewahi kuniandikia nyimbo.
Wa hapa hapa?
Wa hapa kwa mfano nimeandikiwa nyimbo yangu ya kwanza ya Tabibu niliandikiwa na producer anaitwa Wallace. Kuna nyimbo niliimba inaitwa Wai, aliniandikia Lamboy, saizi yupo South Africa.
Okay.
Na nyimbo zangu after hapo zilizofuata, na nyimbo nyingine aliniandikia producer inaitwa Kula, yupo Tunduma anaitwa Mzuba. Alafu nyimbo zilizofuata after hapo ni ameniandikia msanii mwenzangu anaitwa Trill, ndo ameniandikia na Kuachaje, Single Mother, na ndo tuliimba naye Tumeridhiana, na ndo aliandika na hii nyimbo ambayo nimeiachia tarehe 14 inaitwa My Valentine.
Okay. Okay. Yeah. Okay. Okay. My Valentine. Tyler, bondi yako ikoje naye?
Ni msanii mwenzangu kwa sababu tumekuwa tuna bondi kubwa, yani tumekuwa tukionekana sehemu nyingi, tumekuwa tuna ukaribu kwa sababu ni msanii ambaye ana kitu, amekuwa akinielekeza baadhi ya vitu kwenye music. Pia na amekuwa akisimamia katika swala lazima la uandishi. Hicho ndio kinachotufanya tuwe karibu.
Moja kati ya stori kubwa ambazo nilizipata, ukaribu wako na Zaxi. Ukaribu wako na Zaxi tunapata mashaka. Hatuoni kazi za pamoja, lakini mnakuwa na ukaribu kwenye mashows na vitu kama hizo. Ni kwamba muda hujafika ama kuna namna yote tunakwepana kutokutoa ngoma pamoja?
Amna ukaribu ambao unajua Zaxi alianzisha jukwaa lake ambalo alitukusanya baadhi ya wasanii ambao walikuwa wanahitaji kwenda kuperform. Nilikuwa ni jukwaa ambalo liliwapa fursa wasanii wote wa nyanda za juu kusini Mbeya. Kwa hiyo ni kwamba na mimi nimekuwa nikishiriki kwenye hilo jukwaa lakini hamna kitu chochote.
Okay.
Lakini kwa kuwa ni msanii ambaye namkubali, nakubali kazi zake, sasa kwa shangaa lolote likaja kutokea tukafanya naye kazi.
Tegemea chochote hivi karibuni.
Kwa saizi siwezi nikatoa uhakika zaidi, ila ni kitu ambacho natamani na kiwishi yani kije kitokee.
Okay. Safi sana. Sasa hivi tunaona simu zinaita. Simu zinaita shows. Mkoa gani ambao pengine yani unaushukuru balaa kwa shows?
Mi kwa saizi naweza nikasema tu sehemu ambazo nashukuru kwa show labda ni hapa hapa Mbeya mjini, labda na Chunya, ipo hivyo.
Okay. Okay. Changamoto gani ambazo unaziona kabisa simu sawa, simu zinaita, lakini katika hizi show moja mbili tatu is not good for me?
Changamoto ambayo tunakutana nao kwa sisi wasanii ambao ndo tunaanza kujitafuta ni kwamba asilimia kubwa watu wengi wanaokuwa wanaandaa show wamekuwa hawapangi budget kwa ajili yetu. Unakuta tu mtu anakuambia, mimi nakupa nafasi uje uperform kwenye show yangu, nakupa, inakuwa ni kama promo bila kujua kwamba mimi mwenyewe ni msanii. Hii kazi ya sanaa naichukulia ni kama kazi.
Yeah, sure.
Kwamba kupitia mziki wangu na mimi natamani nivae, nipendeze, nile, nilipe kodi ya nyumba, iko hivyo.
Yeah.
Lakini wao wanakuwa wanapenda, wanachukulia vitu kirahisi.
Normal yani, okay.
Kwamba nakupa nafasi, si unakuja kuperform unaendelea kujitangaza. Sasa mimi nakuja kujitangaza studio na nalipa pesa, nikitaka kushuti video nalipa pesa.
No. Of course.
Mwandishi aniandikie ngoma bure, lazima nimlipe. Kwa hiyo ukiniambia eti nakuja ili tu nifahamike, ndio maana nikaja kugundua kwamba asilimia kubwa yani wasanii wa Bongo wamekuwa wengine wanakuwa na majina makubwa, lakini unakuta mtu ana maisha ya chini, wengine ikitokea hata ampata maradhi anaanza kuombewa misaada.
Chini.
Sasa unabaki unashangaa mbona huyu msanii alikuwa na jina kubwa, alionekana ni msanii mkubwa, lakini kumbe mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea.
Okay. Ukimaanisha kwamba mapromota ndo issue ambazo unazizungumzia, si ndio?
Nadhani ni mapromota, yani wale wanaokuwa wanatu approach kwamba labda Hellen nataka uje kwenye show yangu.
Wanaandaa show, yeah.
Sasa sijajua kama wao ndo wanaokuwa wanahitaji wasanii ndo wanakuwa hawana hiyo budget, au labda wanakuchukulia kwa sababu wewe ni underground, kwa hiyo wanaona huyu tu nimwite nisiwe na budget yote even nauli.
Ni mapromota of course. Machukulia hizi. Okay.
Mimi ni msanii wa kike, lazima ninavyoenda kwenye show nivae vizuri, nipendeze, nifanyiwe makeup nini, zote hizo ni budget zinahitaji pesa.
Of course.
Sasa unapotaka nije ni perform bure unategemea nini?
Inakuwa bad for the game. Bana, mapromota mnanitazama sasa hivi, sio kinyamwezi kabisa. Bana, can you imagine mtu anaenda studio, anarekodi audio, anaenda kushuti video, analipuka kinyamwezi kabisa. The end of the day unakuja kumwambia wewe unajitangaza tu hapa, watu ni mipunga, na kwa sio kinyamwezi. Nimezungumza na madirector kwa uchungu, amini kwamba mapromota kinyamwezi kabisa kwamba is not good, washikaji zangu, sio poa kabisa. Hellen amenyosha hapa, na hii changamoto bwana sio kwa Hellen tu, Tunaiona kwa watu wengi ambao wanajitafuta sasa hivi. Wanaambia bwana wewe pita tu hapa, wewe si utaonekana, itakuwa nini? Twende mpunga washikaji, maisha yanaenda na mpunga, si ndio hivyo eh? Hellen, back in days pia kuna stories za B2K. B2K itakuwa mfanya ngoma. Ilikuwaje ikayeyuka hiyo?
Ndio. Nilimfuata B2K nikamwomba tufanye ngoma, tukawa tumeingia makubaliano, ila ni kitu ambacho tutakifanya. Ni vile tu, yani si unajua kila msanii ukimface lazima akupe utaratibu wake.
Ratiba yake.
Kwa hiyo ni mimi bado sijafanikiwa kupata kile kiasi ambacho aliniambia ni nanili ili niweze ku afford, ili ni afford ndo nitafanya naye ngoma.
Okay. Ni kiasi gani hivi unaweza tokeza wadau fresh?
Hamna, hizo ni issue ambazo siwezi nikaziweka on air kwa sababu ni makubaliano yetu, kwa sababu yule ni msanii mkubwa anafanya kazi na watu mbalimbali. Naweza nikataja kiwango chake, kumbe labda mimi alinibalansia tu, au labda mimi kanitajia kikubwa kuliko anavyofanya nao wengine.
Okay.
Kwa hiyo ipo ipo, kwa hiyo hicho kikae kwenye mabano tu.
Tuba amna milioni 5.
Sasa unakuta hata milioni 100.
Okay. Target pale wewe alikwambia shilingi ngapi?
Hapana, siwezi nikasema hizo ni issue privacy.
Kwa tuanze kwenye milioni kushuka hivi. Au tupande juu?
Yaani whatever, mpande mshuke, Ibaki kwenye mabano.
Tushuke. Iwe kwenye mabano. Okay. I say, hongera sana by the way. Tuna wish bana B2K. Binti yako bana, kijana wako kabisa, tushikane mikono tufikishane mjini. By the way, huu mwezi ni wa kwako. Huu mwezi Februari ni mwezi wa wapendanao, lakini kikubwa ambacho ulikifanya kwa huu mwezi kurelease ngoma siku ya wapendanao. Hii idea ilikujaje?
Hii idea ni kwamba mimi ndo nilimcheki Trill, nikamuomba, nikamwambia Trill, mimi nilikuwa nataka niimbe wimbo wa Valentine. Kwa hiyo tukakaa mezani, akawa ameniandikia ngoma, nikamgea chake, basi ndo nikawa nimeirelease siku ya Valentine Day.
Okay. Ukisikiza A to Z, intro to outro, ni piano fulani hivi ambalo halijabump, siamini nikizungumzia piano ambalo limepoa. Hii ni style kwa sababu ngoma ina maudhui ya mapenzi, ama tulikosa tu producer ambaye anaweza watu ka vibe bana. Mapenzi ndio, lakini tuna vibe. Hii ilikuwaje?
Na mimi na, yani ngoma the way ilivyofanyiwa production, mimi naona production yake imekamilika kwa sababu ni nyimbo ya mapenzi. Unajua wimbo wa mapenzi unatakiwa ubembeleze.
Yeah, sure.
Sasa unapoanza kufoka foka kwenye mapenzi, hicho kitu unaweza ukamtoa hata ni sawa wewe unaweza ukawa unaongea na mpenzi wako kwa kumfokea. Kwa sababu hata mpenzi unavyoongea naye, hata kama amekukosea, lazima uwe na ile sauti smooth ambayo itamfanya akuelewe kutokana na kile unachomuelekeza.
Yeah, sure.
Kwa hiyo afu hata ukianza kuangalia kuna ngoma ya D-Voice inaitwa Mpeni Taarifa. Nao ile si ni aina ya mapiano.
Yeah. Yeah, sure.
Lakini nawe imepoa, kwa hiyo
Imepoa. Mpeni taarifa wako na Mbosso eh?
na Mbosso.
Yeah, sure. Kama wamepoa fulani hivi.
Nawe imepoa. Kwa hiyo na mimi kwangu yani ni design ya ngoma zile zile tu.
Okay. Comment zilikuwaje? Kwa sababu ni mwezi wa mapenzi, umewaimbia washikaji ambao wako kwenye kapo zao. Kwanza uko kwenye relation?
Ndiyo nipo kwenye mahusiano.
Oh. Ni star au msanii pia?
Mtu ninaye date naye?
Yeah.
Hamna, siwezi nikasema eti ni msanii, ila siwezi kusema eti ni msanii au ni mfanyabiashara au a. Siwezi nikaweka wazi hilo, ila ni kwamba tu nipo kwenye mahusiano.
Kweli? I see. Hongera sana. Zeo ulivyomwimbia alifeel vipi kwenye huu mwezi?
Asante. Alijisikia vizuri.
Alisikia vizuri. Okay. Kwa nini hukutaki kumweka wazi?
Amna, najua kwenye masuala ya mapenzi mimi na date na mwanaume wangu ni issue zetu private. Sasa ninapozitaka kuziweka public namtambia nani yani?
Si tuvimbiane mjini.
Hapana.
Kuna watu wengine hawana ujue.
Uba langu ni la kujitambia, lakini na enjoy mwenye nikiwa nalijua mimi afu natamba nalo. Kazi kwa wenye vijiba vya roho.
Si unatuma vijembe kwa mashoga zako bwana wewe. Mi bebezi yangu iko hivi na hivi kinyamwezi.
Amna, unajua asilimia kubwa watu wengi hawapendi kuyaweka mahusiano yao public kutokana na comment za watu.
Ah, okay.
Unajua unapoona watu wawili wako bondi wameshakubaliana wao ni wapenzi, yani haina haja ya kuweka comment, kuanza kuwa define mbona huyu ana hela. Ndio maana asilimia kubwa hadi wanawake leo wamekuwa wakidate na wanaume ambao sio wa ndoto zao, kwa sababu ya kuangalia kwamba fulani atasema kitu fulani. Labda mimi, let's say mimi napenda mwanaume mfupi ana kitambi.
Okay. Okay.
Lakini kwa kuwa mashoga zangu wanaaminia wanaume warefu wenye six pack, kwa hiyo inabidi niende kwa mwenye six pack. Ila inakuwa sio chaguo la moyo wangu, ila nimefuata kwa sababu ndo wanaume ambao wanaonekana wako sana Kwenye soko kwamba mwanaume fulani hivi kapande hewani na six pack.
Ah, okay. Okay, shemeji katika hao wawili yeye yuko wapi?
Mimi nadhani tungeongelea zaidi kwenye masuala ya mziki wangu kuliko tukaingia sana in deep kwenye mahusiano.
Yuko kwenye mwezi wake, yuko kwenye mwezi wake alafu pia kaimbiwa. Baby mama wake yuko live sasa hivi.
Ndio.
Fans wako wanataka kumjua. Katika hao wawili uliowataja. Bana, shemeji yetu yuko wapi?
Yaani mimi mwanaume wangu ni chaguo langu mimi, wala sio chaguo la mashabiki zangu. Mashabiki zangu wenyewe wanachotakiwa wajue, wasapoti sana mziki wangu.
Ah, okay.
Ila masuala ya mahusiano yangu mimi, labda nina date na mbaba.
Fresh tu, si chaguo lako.
Labda niko kwenye mahusiano na mbaba ambaye yani hadi anasapotiwa na mashine ile ya kupumua.
Oh.
Afu wakaanza kunidefine kwamba hey, yani Hellen binti kama wewe anaenda kudate na mbaba. Hivyo vitu ndo Sipendagi sana kuweka mahusiano yangu public, ila ni kwamba nipo kwenye mahusiano.
Watafute sababu. Bana Hellen kanyosha hiyo, nyie mnaofuatilia fuatilia bana kablock huyo, hataki kabisa mambo ya mahusiano yake kuweka publish na vitu kama hizo. Bana mtazamaji wa KG Online TV, The Blacklist right now and then we'll be back. Max Muna is my name. Tupate break afu takuwa kinyamwezi zaidi.
Je, unakabiliwa na changamoto za macho? Ponya Eye Drop hutokomeza tatizo la mtoto wa jicho ndani ya wiki 2. Ni product inayoweza kumaliza tatizo la presha ya macho, glaucoma na matatizo mengine ya macho.